Wanasema kwani kwenye familia yenu kuna nini? Dada yako anaachika kule, anaolewa, anaachika, na wewe unaoa, unaacha, unaoa, unaacha. Ni kwamba ipo kwenye ukoo au ni nyinyi tu ampendi kulazimisha mambo?
Sio bana dada yangu, lakini ana attitude mbaya sana.
Kwa nini?
Sijui shemeji mpya kama analijua hilo, lakini Siwa ni mtu ambaye kwanza anataka yeye awe juu ya mwanaume, ni kitu kibaya sana.
Wewe unamsema dada yako.
Dada yako huyo.
Niamini mimi, yani ukiwa mtu ambaye unapenda authority afu mwanamke ni mbaya, yani authority kwa mwanamke haitakiwi.
Ushakaa kumshauri?
Mimi nimeshaona mara nyingi.
Umemshauri?
Amina ni ashauriki, nisikize mimi.
Amina Vikoba ashauri.
Kwanza katika familia yetu watu wote yani wanamuogopa. Ni mimi peke yangu ndo huwaga nikikasirika vita yetu inakuwa kubwa na hakunaga kuingilia vita yetu. Na muda hapana.
Hivi akitoka yeye ndo wewe?
Hapana. Alafu mimi sasa si wa Kikala. Tunakuaga na vita sio kwa sababu mimi Dulla Makabila, hapana. Kwa sababu tu ndo nina hiyo tu yani tuna hiyo huruka tu ya kubishanaga.
Abdalla. Mimi kajua mmefuatana.
Hapana, anazaliwa si wa Kikala, anafuata Fatuma, anafuata Zamu, afu ndo mimi.
Watatu kuzaliwa kutoka kwake.
Mimi watatu, lakini sasa Siwa ndo mtu pekee ambaye mimi ndo namudu kwenye familia.
Wengine wanamuogopa.
Hata mwenyewe ukimfanyia interview kama anasema ukweli, tutaongea. Kama tutataka kujibrand kwa vile dada sawa. Lakini maugomvi yetu mimi na yule mpaka ndugu wanashirikiana, yani wanaomba msaada kutoka ukoo mwingine, zinapigwa simu mikoani, hakunaga.
Au kwa sababu nyote mnajiweza Dula. Yeye ana kipato na wewe una kipato.
Sio ana kipato bana, sio ana makelele tu, sio ana hela. Wewe kipato anakijua, sio ana hela, sio ana hela, sio ana kelele, ana vurugu.
Kwani anakuomba pesa hadi unasema sio hana kipato? Anakuomba pesa?
Kuombana pesa kwa ndugu kawaida, hata mimi namuombaga pesa.
Sasa wewe unajiweza pia.
Namuombaga. Kuna siku nilipigiwa simu nikamwambia bwana tuna shida namba dada yako, nikamwambia poa. Nikawapa namba. Nilipowapa namba nikawa najua kabisa ndugu yangu leo ana milioni 20.
Anaokota.
Nikampigia kama ndugu yangu, akaunti yangu imesumbua hapa, nataka 100,000 niweke mafuta. Nikamtajia sehemu gani sijui, yani kama kijijini. Siwa alinizungusha ile hela.
Ila alikutumia.
Yaani pale ndo nilipojua kweli hapa hamna kitu. Hakunitumia kaka. Hakunitumia.